وسلم تسليما كثيرا كثيرا، وزده يا رب شرفا وكرما ومحبة وعزة ورفعة وتعظيما. اللهم ارزقنا في الدنيا حجة وعمرة وزيارة بيتك الحرام وزيارة قبر حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وفي الآخرة شفاعته على الأنام، ولا تحرمنا رؤيته في الإيمان، وأوردنا حوضه المورود، واحشرنا تحت ظله المظلول يا ذا الكرم والجود. اللهم أوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما رتلناه وما كبرناه وما استغفرناه إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ثم إلى الأربعة الأئمة المجتهدين في الدين والقراء والعلماء المفسرين، ثم إلى روح خاصة.
جميع المسلمين والمسلمات اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وارحمهم وجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك من عبادك الصالحين ثم إلى خاصة اجتمعنا هنا وتلقى الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا إنك رؤوف رحيم. اللهم ولا تفتنا ولا تفتنا ولا برحمتك يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, upande wa dua tutahitimisha hapa, lakini kwa kumsimamisha kiongozi wetu ambaye ni imamu wa maeneo haya kwa ajili ya maelekezo. Karibu imamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine simama kwa heshima na taadhima. Naomba niseme kwamba hapa tunayo kuu na walimu, lakini kwa sababu wapo hapa mashehe wangu wanajuana ni yupi asimame. Sasa nawaomba kutoka Zawia Kuu asimame kusema maneno kwenye hafla hii. Wote nawaona nyie wa Zawia Kuu tu. Shehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kwa ajili ya kumuonea huruma ndugu yetu kijana mwenzetu.
Ni kikao katika vikao muhimu sana. Ni kikao cha kumuonea huruma. Kama kuna vikao ambavyo huwa unakaa, basi hichi ni kikao muhimu sana. Ni kikao cha kuonyesha huruma zetu kwa ndugu yetu tulikuwa tunaishi naye, tumefanya naye miamala mbalimbali, lakini leo tumekaa katika uwanja miongoni mwa viwanja vyake na yeye hayuko, akiwa chini ya ardhi. Sisi tuko juu ya ardhi. Mwenyezi Mungu anasema alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata. Sisi tuko juu ya ardhi. Yeye muda huu hatunaye tena, ni kijana mwenzetu, ni kijana alichakarika kama wewe, lakini leo tunazungumzia habari zake zingine, hayuko tena. Haya peke yake yanatosha kuwa ni mawaidha. Haya peke yake yanatosha kuwa ni mawaidha ya kuonyana na kukumbushana. Shairi moja anasema tafakar qabla an tandam, tafakar qabla an tandam, fikiri kabla haujajuta. Akili iliyosalimika, akili nzima huwa ina kawaida ya kufikiri. Akili mbovu ambaye haina afya ni akili ambaye huwa haifikiri. Yaani mtu anaenda tu, yaani afikiri alikuwa wapi, yuko wapi, anakwenda wapi. Hii ni fikra ya mtu wa kawaida, fikra nzima. Sasa mshairi anasema tafakar, fikiri kabla haujajuta. Kwa nini? Ndugu zangu, sote tutajuta. Aliyefanya mema atajuta na aliyefanya mabaya atajuta. Naam. Aliyefanya mema atajuta vipi? Atajuta kwa nini? Lam yakun izdada. Kwa nini asingezidisha? Atajuta hapo. Kwa nini hakuzidisha? Lakini yule ambaye hakufanya kabisa, naye atajuta kwa nini hakufanya. Ndio maana mshairi anasema tafakar kabla an tandam, fikiri kabla haujajuta, kwa sababu kuna waliofanya mema watajuta kwa nini hawakuzidisha. Na wewe ambaye haukufanya ndio utajuta kabisa kwa nini sikufanya. Anashuka chini kidogo, mshairi anasema fala tartar dunya, usi Vijana tunajiaminisha kwamba sisi wacha tule bata, tutaswali tukiwa wazee, tutafanya mema tukiwa wazee, tutachanganyikana na mambo ya kheri tukiwa wazee. Vijana tunaghafilika, lakini sio wote. Mashallah, mimi naweza kusema Singida misikiti inaimarishwa na vijana. Ukienda msikiti wa kati alasiri utaona 90% wanaeswali ni vijana. Ukienda Masjid Taqwa 90% ni vijana. Baadhi yao hawakujitambua, lakini baadhi tunaonana katika nyumba za ibada. Tunakumbushana ndugu zangu, vijana tusijidanganye kwamba tutafanya ibada eti tukizeeka. Tumwangalie kijana wetu Riyad. Tunamjua sote, ni bado shabab, lakini leo yuko kwa vijana. Juzi hapa Noha imechukua vijana wanne. Vijana wanne tumewafikia. Tena ni vijana, sio vijana tu, ni vijana barabara au vijana barabara washada. Ni vijana haswa, maana vijana wa kimji, vijana wanaijua hela, alafu vijana wenye Tambua na wametoka kutafuta hela, lakini Mungu akawaambia, sikilizeni, leo hii mtalala akhera. Kwa vijana tukumbushane katika nyumba za ibada, tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana tusighafilike. Kijana unaona aibu kuvaa kanzu. Kijana unaona aibu kuingia msikitini. Kijana unaona aibu kujitangaza wewe ni Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yamutu rajul ala ma asha wa yub'athu ala ma mata. Atafia mtu katika ambalo alikuwa anaishi nalo na atafufuliwa katika lilo fia. Vijana walikaa wanavuta bangi. Vijana walikaa wanavuta bangi maskani. Unajua ile bangi ina fatha kama hizi fatha za mashekhe. Ile bangi ile ina fatha. Lazima ina maneno yake. Bangi ni bangue, nyanya ni nyanyue. Ifanye kaza, lazima utie nia, yani utie fatha. Kama fatha kabuli wa qadhi al-haja tamamu kulli. Sasa kijana mmoja alichukua ile bangi akaipiga, alipoivuta akasema inafuata, akasema ewe bangi, naomba nife katika mila ya hii bangi, tena nife katika mila tukufu ya Bob Marley. Afu akapiga pafu, kaisikilizia, maana lazima ufumbe na macho kidogo. Usiniulize nimejuaje mimi sio mjinga. Sio kanauza Shehe Ucho mchai, hayo kuhusu mimi hapa hapa. Hapa hapa tu. Nafahamu mambo. Alipopiga ile pafu, kumbe amebakisha maskini siku mbili afe. Balaa mtihani ndugu zangu. Tunazunguka hatujui mauti tunayo. Ndugu zangu, hatujui kama maiti tunayo. Yaani mtu hajui kama kifo anatembea nacho. Anamaliza kupiga bangi lake na nia zake bado siku mbili. Basi Mwenyezi Mungu anamchukua anakufa. Sasa alipokufa wakaingia wazee hao mzee wa msikitini hao ndio wanatafuta kwenda kuosha maiti. Akafa msela, wakaoshe bana. Anipeni changu katiwa mfukoni. Walipoingia wazee kwenda kumuosha wakakuta msela yule amekunja ngumi namna hii, yani kunja uso namna hii, ngumi iko hapa. Huyu mwana kafa jana tu bado mlaini. Inakuwa kwaje? Vuta vuta vuta. Wasela wamekaa kuwa na woga wachanganyikani, wana kinywa chao. Msela kavuta wote kona kule story. Zikawafikia taarifa kule habari. Jamaa kakunja ngumi, yani hataki kuoshwa. Msela mmoja akasema huyu bwana alitia nia kwamba afe katika mila hii. Afe. Sasa muokoeni sasa. Nani nayo? Mimi nayo. Twendeni bwana wazee, tupisheni tufanye fatha yetu. Wazee wakatolewa. Wazee wakatolewa wakaingia vijana na ile bangi yao. Walipoingia wakawasha, walipowasha walipovuta, alafu wakamwekea mdomoni pale. Akamwambia jamaa, usituadhibishe. Ondoka nayo hii, ulisema utaondoka nayo. Wakamwekea mdomoni. Ilipokaa kidogo ule moshi ukamzunguka pale, viungo vikalainika. Alafu wakaita udi wakawasha, wakamwambia wazee hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hasemi uongo, yamutu rajul ala ma asha wa yub'athu ala ma mata. Vijana wenzangu, tusijisahau sana kufanya ibadati. Vijana tunajiachia sana. Tafuta hela, lakini mtafute na Allah. Zipende hela, mpende na Mungu. Penda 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 penda, lakini na Allah ana nafasi. Kwa sababu gani? Hatujui tutaondoka wakati gani. Na vifo vya sasa vinachukua sana vijana, alafu ni vifo vya kutisha vya ghafla ghafla sana. Anaendelea anamalizia, anasema fa inna jadidaha yabla, hakika vipya vya dunia vinaoza, vipya vya dunia vinaoza. Vitu vikiwa vipya namna gani vitaoza?
Sasa hivi inakuja gari labda ya toleo hili la mwaka huu, lakini kuna gari ya Volkswagen ilishapitwa na wakati, kwa sababu ya zamani ishaoza ile. Fa inna jadidaha yabla, na akasema wa inna shababaha yahrab, na hakika vijana nao wanazeeka. Wewe ukiwa ni kijana pia unapitwa na wakati, lakini akasema wa inna naimaha yafna, na hakika neema za duniani pia zinatoweka. Na akasema pia fatarku kuacha naimiha, hizo neema zake, khairu ni bora ukaziacha neema za ulimwengu ukamwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo zuri sana. Ndugu zangu, muda umekwenda sana, au sio muda wa maneno, lakini tuko hapa kwa ajili ya huzuni, kwa ajili ya kumwombea dua vijana wetu, vijana wenzetu, na tujue kwamba na sisi pia tuko safarini katika hilo. Cha msingi ndugu zangu, uhusiane kheri, tudumu na kufanya kheri. Hakuna mtu atakayomsaidia ila yale aliyoyafanya katika amali. Watu wakakusanyika 5,000 wakuombee dua, lakini wewe kama hujafanya kheri haitakusaidia chochote. Fanya wewe kwanza, ukishafanya wewe alafu dua zikija kufuatia zitakuweka mahala palipokuwa pazuri. Sana ndugu zangu, kutokana na muda huu sio maneno, muda wa kula, ukiendelea sana utakuwa hata ile balagha sio isoma. Maanake katika fani ya balagha kuna mtu anaitwa huyu mtu ni fasihi, yani mtu fasaha au baligh, lazima achunge vitu vifuatavyo. Yeye mwenyewe awe fasaha, alafu na wakati wa kuzungumza uwe ni fasaha, na hayo anayosema pia yaendane na muda huo. Sasa nikiangalia huu muda sio maneno, nguzo moja imeondoka, nguzo ya pili mwenyewe sio fasaha, sina hiyo, na ninayoyasema sio fasaha. Wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zangu sije mkasema mzee kiherehere. Wajibu wangu kabisa kusimama kumshukuru shekhe kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuyapokea na kwenda kuyafanyia kazi haya aliyotuachia. Basi ni wajibu wangu kumshukuru kabisa Mwenyezi Mungu ashie umri na tuendelee kuzuia katika umma huu. Baada ya kutangulia nirejeshe basi nafasi hii kwa ratiba ili atuelekeze. Assalamu alaikum.
Naam, baada ya maneno mazuri ya viongozi wetu, sisi kwetu ni kuyachukua na kuyafanyia kazi ndugu zangu. Anasema hivi ili siku ya mwisho tuweze kuwa mahali salama. Nafasi inayofuata sasa hivi nafasi ya jaula. Baada ya jaula basi ajiandae atakayetoa shukurani kwa wenyeji wetu, na nafasi ya jaula nitaelekeza kwa kiongozi wangu aliyeingilia hivi punde, naye sio vibaya akasimama akatusalimia. Wenyewe wanajuana, wakati mwingine anakuja kusema ni pacha wa Kisuku. Karibu ndugu ratiba, salimiane na pia tuombee sadaka kwa waumini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa, ndugu zangu, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini na mimi niungane na wale ambao hawakujaliwa kwenda kuzika baada ya kusikia taarifa za msiba wa mpendwa wetu. Tulidhamiria na sisi tuungane na msafara twende, lakini pakajitokeza dharura za hapa na pale. Lakini niwapeni pole sana ndugu jamaa na marafiki, haswa tulioguswa na hili. Mungu aendelee kuimarisha, jambo ni zito. Lakini la pili, ndugu zangu, nimeombwa katika mkusanyiko huu tuache athari. Sisi wote ni watu wenye imani, wacha Mungu, lakini kama alivyosema Sheikh Ihucha kwamba dunia hii ni ya kupita na vyote vilivyopo duniani vinaoza, tukiwepo na sisi wanadamu.
Ndugu zangu, afya yetu na uhai wetu na mkusanyiko wetu tulionao ndiyo maandalizi ya kesho kuelekea kwa Mola wetu. Mimi sitokuwa na aya wala hadithi, ila ninawakumbusheni tu kwa heshima hii niliyopewa na heshima tuliyopewa ya kuunganishwa katika hili. Naombeni kila mmoja basi atoe chochote alichojaliwa na Mwenyezi Mungu ili mkusanyiko huu uwe na faida maradufu kwa mwenzetu ambaye ametangulia, lakini hata kwa sisi ambao tuko hai kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Ndugu zangu, ya kwangu ni hayo tu. Niwaombe basi, kwa sababu waliosimama ni viongozi wa eneo hili, viongozi wa msikiti, na msikiti tumeona una harakati kubwa, una mambo mengi. Ndugu zangu, niwaombe sana, shime alaikum, kwa chochote ulichojaliwa, tukitoe dhamira yetu, thawabu tutakazozipata ziendelee kumsaidia mpendwa wetu, ndugu yetu, kijana wetu, rafiki yetu ambaye tuliishi naye tukampenda, tukapendana, tukasaidiana, lakini leo amelala tumboni ndani ya ardhi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, shime alaikum, niwaombe kila aliyejaliwa chochote, tuache chochote hapa, kila alichojaliwa.
Nenda hivi na wewe huyu aingie.
Haya, zingine nipeni tu mkononi. Shime alaikum, shime alaikum. Haya, tuendelee ndugu zangu. Basi ndugu zangu, kwa nafasi hii niendelee kuwashukuru sana nyote mliojaliwa mkaunga mkono hili. Kila aliyetoa Mwenyezi Mungu amuongezee pale alipopunguza kupitia sadaka hii na huruma mlioionyesha. Basi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mambo yetu, wenye matatizo mbalimbali Mwenyezi Mungu atuhurumie na atusaidie na atuondolee matatizo. Niwatakieni kila la kheri, wala afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kama tulivyoelekeza ratiba, ni nafasi ya shukurani basi kwa wenyeji andaliwa. Simame na atoe shukurani kwa hadhara hii. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu, ama kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotufika, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo mfanyaji wa yote. Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo watu wameonyesha mapenzi makubwa sana na familia hii, toka mwanzo wa tukio mpaka shughuli zote zinakamilika Moshi, lakini mpaka leo tuko hapa ndugu zangu. Kwa hakika kama kuna mtu hatotambua mapenzi makubwa ambayo yameonyeshwa na wanajamii wa Singida juu ya familia hii, atakuwa sio muungwana. Kwa ungwana kabisa na kwa moyo mkunjufu mloyaonyesha yanatia faraja katika familia hii. Dua yenyewe imekuwa ya ghafla, lakini watu waliohudhuria hapa unaona kabisa kwamba familia hii ina mapenzi makubwa na watu. Familia hii inawashukuru sana na inasema kwa kweli haina la kuwalipa kwa mapenzi mlioyaonyesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila alokuwa mema, lakini awatengenezee mambo yenu, lakini muendelee kuonyesha mapenzi kama haya, na isitokee basi mkawa mkakata mapenzi makubwa kama haya ambayo mnaendelea kuyaonyesha katika familia hii. La pili, familia ni na yenyewe pia inaona namna gani pale inaposhiriki shughuli mbalimbali za kijamii, ndivyo ambavyo watu pia wanavyoshiriki mambo mbalimbali ya familia. Lakini tumguse Riadi. Riadi ndugu zangu alikuwa hawezi kukataa jambo lolote unapomwelekeza, na huruma yake na adabu yake pia imechangia kukubwa watu kuumia katika msiba huu. Tunajua amepata majonzi makubwa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Tunajua amehangaika waliosafiri mpaka leo na wale ambao mpaka leo bado wako katika majonzi, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kwa hakika kwa ambao hawakwenda walisikitika, na ambao tuliachwa pia tulisikitika. Mpaka leo watu wanasikitika, lakini ndiyo maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Lakini kuna sadaka ndugu zangu ambayo ipo imeandaliwa, nia na makusudi pia tuendelee kumwombea ndugu yetu kijana mwenzetu Riadi. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kumpa huruma na aendelee kumsamehe na kumweka sehemu njema ambayo kwa hakika wema wake umeonekana. Kwa sadaka hiyo basi iwe ni baraka na ni sehemu ya Mwenyezi Mungu kumsamehe makosa yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa kufika hapa niseme ninashukuriwa wote, vijana wa madrasa, wazazi, walezi, jamaa na marafiki na wote kwa ujumla, wazee. Tuko na khalifa hapa, imamu wetu tumeshirikiana naye vizuri kabisa, lakini katibu wetu nafikiri ndo katibu wa msikiti hapa, tumeshirikiana nao vizuri kwa kweli, mna moyo mzuri. Nasema Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, atuhurumie wote inshallah. Kwa kufika hapa ndugu zangu, niseme basi tupokee hiyo sadaka, na baada ya kupokea hiyo sadaka kutakuwa kuna ruksa, ila kwa ambaye ataendelea kusalimia familia hii anaruhusiwa, lakini itakuwa imetoka ruksa rasmi inshallah. Kwa kufika hapo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah.
Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم إن كانوا محسنين فزد حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون.